Na mko nasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 majira ya mchana, saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 31 za mwezi wa 3 2025, na hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Kutoka Idjwi ni jambo la kusisimua, lakini pia ni jambo la kushangaza na pia ni jambo la kuipatia nguvu kusema kwamba asili ya Mkongomani bado iko connect. Asili ya Mkongomani bado iko pamoja. Kitendo cha magaidi wa M23 kufikiria kile ambacho wanakifanya kila sehemu ndio watafanya kila sehemu kimewajia pwani baada ya wakaaji wa Idjwi kuweza kutumia uchawi kuwafukuza magaidi wa M23. Can you imagine? Ndani ya mji wa Bukavu pia magaidi wa M23 waua vijana baada ya kujaribu kupora simu kwenye duka kwa manguvu bila kulipa fedha. Haya mambo yametokea na huku wananchi wakiandamana kutaka haki itendeke, kwa sababu matukio kama hayo yamekuwa ni matukio ya kuweza kusikitisha sana kuona watu ambao walijifanya kuwa ni watetezi au hao ndio washenzi wanaokuja kuiba na kupora mali za Wakongomani. Ndani ya mji wa Bukavu vile vile mwenyekiti wa kata ya Chiriri, huyu bwana anasadikika kwamba yeye ameweza kukubaliana na M23, atakuwa na waonesha, atakuwa na denonce kila mtu ambaye anapingana na utawala wa M23. Yani pale yeye ni sekele. Yeye atakuwa ni mtu wa sema fulani huyu hapa, fulani yule pale alikuwa rafiki wa jeshi, huyu ni ndugu yake ya jeshi, huyu hivi na hivi. Ndio kazi ambayo atakuwa anafanya kwa ajili ya kuweza kuwashtaki watu wengine. Kwa majina anaitwa Mushagasha Chiramira Elik, ndio mwenyekiti wa Quartier Chiriri, yuko pale Bukavu. No, hayo ndio ambayo tutayasukuma kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine nyeti sana ni saa 9. Yeah, saa 9 tuna habari moja nyeti sana. Watu ambao ulikuwa huwezi kutegemea ndio unakuta wanajiunga na M23. Watu ambao walikuwa wanasema huyu labda hawezi, lakini huyu ndio kwamba unajikuta anajiunga na M23. Na kitu kingine pia, unajua wapi ubaguzi ulianzia kati ya Wanyarwanda Watusi wa Rwanda, Watusi wa Kongo, Watusi wa Burundi na Watusi wa sehemu zingine? Hayo yote tutaongea masuala ya saa 9 ndugu zangu. Lakini kwa sasa hivi kwanza ndio haya ambayo tutakwenda kuyajadili. Tunasikia vizuri sana kutoka nchini Marekani ambako tuna watu wengi. Bio Kilamba Mao yupo Marekani anatusikia vizuri sana. Mzee wa State ya Maine anatusikia vizuri sana. Ejide Kizenga Tembele anatusikia vizuri sana. Shabani King Sele naye pia anatusikia vizuri sana kutoka United States of America. Kiza Salum, Asane Ramadhani, Mashaka Ayamba, wote hawa wako wanatupata vizuri sana. Brother Dieudonné Buto Tomishak, kutoka maeneo ya Michigan, Shake Bahati pia, wote Marekani kule mnatufuata vizuri sana. Kwa UK tuko na Ankis Kandeke anatusikia vizuri sana, Da Feza, sijamsahau pia Laetitia yuko United States of America, kwa una Obama, kwa una Trump, kwa una wengine. South Africa pia tunasikika vizuri sana, tupo watu wengi sana. Hussein Rajab Papi South Africa, Ramakei yuko Afrika Kusini huko huko, wengine wengi, yani South mko wengi sana. Big up sana everybody in South Africa. I really appreciate your contribution. So you amazing guys. Big up sana, big up for everyone who is living in South Africa. Awe ni Congolese or is not a Congolese, but big up for everything. Yeah, anajua kwamba uwepo wenu sehemu zote ni vizuri. DRC pia you are very very many. Bozai Beleka Bolanda Baraka1 TV partout en RDC. Bakinois, Balushwa, Banani, batoto ya Bukavu, batoto ya Goma, Bolanda biso bien bien bien. En tout cas, wana nde esengo na ngai. Soki tomoni ke bandeko na biso baolanda Baraka1 TV partout en RDC. Donc ça me fait aussi la joie de constater que nous sommes suivis partout en République démocratique du Congo. Bwana eza esengo makasi, eh?
Iza isengo kusakana note. Bandugu chane bose bale Fizi, Bamutama ba Uvira, Bamaplene na sehemu zingine, nawapa salamu sana. Tunakwenda kumalizia mwaka na pia niwatakie sherehe njema Waislamu kwa kuweza kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imekuwa ni heri sana kwenu kutoka Katari, kutoka sehemu zingine, Warabuni kote kule na hata Burundi pia mnatufuata vizuri sana. Tanzania, big up sana kwa wote ambao wako Tanzania, Zanzibar. Sasa Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, ladies and gentlemen, na tunaingia kwenye fazi nyingine ya operation yetu. Kwa hiyo kama bado unahitaji kusaidia Muzalendo, the same place ambako unaweza ukasaidia Mzalendo ni Pita Baraka1 TV. Yeah. Na namba zetu hizo hapo unaziona, tumia hizo namba, tutawasiliana na mambo yote yatapangwa kulingana na nyakati jinsi zinavyokwenda. Na pia unaweza kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambayo pia iko YouTube, na kule pia utakutana na matukio mengine ambayo yatakufanya uweze kuwa amazing zaidi. So karibu sana mabibi na mabwana, na twende wote kwa pamoja. Tuanze kwanza na matukio ya kusikitisha ambayo magaidi wa M23 wanaendelea kuyafanya ndani ya mji wa Bukavu. Mwanaripota wetu kutoka Bukavu ambaye yuko makini sana na anashughulika na haya mambo sana, ameweza kutupa taarifa ambayo ni ya uhakika na yenye kuaminika. Kutokana na mauaji ambayo yako yanazidi kuendelea Bukavu, ni mauaji ya kusikitisha sana. Ya kusikitisha sana. Magaidi wao wanalazimika kuchukua vitu vya watu bila kutarajia kulipa. Yaani yeye anataka achukue vitu ndani ya duka bila kulipa. Anasahau kwamba lile duka linaendeshwa kimikakati, kibiashara. Inabidi mtu aende arangue biashara, auze, sawa, apate faida ili maisha yaendelee. Sasa wewe unaenda unataka uchukue vitu vya watu bila kulipa. Na ndio hicho hicho pia wako wanafanya Goma. Mtu anafika tu kwa duka anaambia leta hiki, leta hiki, leta hiki, leta hiki. Ukishampatia vile anatia na anasema, ukimwambia franga ndo wewe kijuju kiwerewere wewe. Kiwerewere. Huko naromba faranga, huko na faranga. Hakuna faranga. Na ukiinsiste pa risasi. Unaelewa? Ndio ambayo pia yametokea Bukavu. Watu wawili wameuliwa kimakosa hivyo hivyo. Unaona? Mwanaripoti wetu anaambia bwana, mambo yalikuwa ni compliqué sana. Mambo yalikuwa compliqué sana. Hawa jamaa wa rugaruga walikuja kwa duka na jamaa alikuwa anaanza kufunga biashara zake hivi, anataka kufunga biashara zake aondoke. Wakafika pale wakaenda wakachukua simu. Si akaona ni watu, ni wateja wanachukua simu. Ghafla wanataka waondoke. Bwana, nyinyi mnaondokaje? Ya, mnaondokaje? Mbona nani hamjalipa? Ambaye wewe tukulipe. Unataka tukulipe? Asi ndio mnilipe. Pa. Akakula bale mbili za kifuani. Jirani yake naye anaona vile na anafuata, anambia hapana. Ile mbona unafanya mmeexaggerate sasa, kama mtafanya naye pa kisu. Ushaelewa? Donc mtu iko anajipermettre kuua mtu en plein hivi, en plein anaua bila kuwaza kwamba atakuwa poursuivi, parce que wanasema après la guerre c'est la justice. Baada ya vita ni sheria sasa ndio inafuataga. Unaona? Lakini all in all watu wameweza kupoteza maisha na ile iliweza kuwatia hasira vijana wa Bukavu. Wasema no, this is too much. Kumbe tulifanya makosa sana kuwapokea. Tulifanya makosa sana kuwaita wayomba. Tulifanya makosa sana kusema bwana tuishi kwa pamoja tutengeneze amani. Unajua kuna watu wananiambia hivi, hii serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na faiblesse zote ambazo wako wanazionyesha, ingelikuwa sema hii mouvement ya M23 ni mouvement ya Bakongole. Kwa mfano tuseme hivi CNPSC ndio inajirevolte nasema nono, si tunachukua nchi. Kwa mfano Biloze Bishambuke wanasema nono, si tunachukua nchi. Kwa mfano tu ba VDP tu wazalendo wanasema ke a partir ya leo bazalendo bote tunaingia mkoze moya tunachukua nchi. Hakuna Kongole hata mmoja mwenye angepinga ni bazalendo. Hakuna. Lakini kitendo cha kwamba Anayekuja nyuma ni Munyarwanda Mutusi, na wale watu wana historia chafu sana na Wakongole. Ukizingatia mapropos ambazo ziko zinatolewa na authority ya Rwanda za kutaka kuchukua udongo Masisi, wapi wapi, wanaanza claim kwamba zile maeneo ni maeneo zao, ile hata kukuche kufanyeje, hakuna siku Kongole atakubaliana na ile swala. Na hapo ndipo matatizo sasa yako yanatokea. Wao wanataka kufanya kwamba wachukue kimanguvu maeneo, wakati kuchukua maeneo kimanguvu ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu watoto wa yale maeneo wapo na wanapatikana pale. Ndio maana kila mkongomani atalazimika kuweza kufanya hii movement iweze kushindwa. Unaona? Na kitendo ambacho wako wanafanya cha uporaji, wizi, mauaji, ubakaji inaleta hasira sana watu. Can you imagine gari ambazo zile gari kubwa za kutengeneza barabara hii yetu ya Ngoma ya kutoka Bukavu mpaka Uvira, wamechukua yale magari yote wamepeleka Rwanda. Nafikiri niliwaambiaga hivi. Sasa jiulize, wewe unakuja kutengeneza nchi, si ndio? Unakuja kuchanger nchi. Sasa koma inakuwaje magari ambayo yako yanajenga barabara unapeleka tena Rwanda, unayahamisha Rwanda, donc unayanyang'anya kwa kinguvu yaende Rwanda. Sasa Rwanda yaende yafanye nini? Na wewe unasema uko Mkongomani, uko unapigania koza ya Kongo. Alafu nashangaa kuona waziri wa mambo ya nje ya Rwanda ule bumbafu iko naongea kwenye press conference ya Umoja wa Mataifa kwamba wao wanachukua ni defense, wanafanya defense kwa ajili ya nchi yao, lakini RDF haiko ndani ya Kongo, kwamba ambao wako wanapigana ni M23. Eske M23 iko na uwezo wa kuwa na ile army yenye biko nayo? Wewe tukisa RDF iko equipe ile ndio M23. Na niko na regret kuona Nations Unies iko na endelea kuangalia kudanganywa na Rwanda, na wao wako na maelema zote kwamba M23 ni biko 90% ni jeshi la Rwanda la RDF. Inasemekana nusu ya jeshi la Rwanda liko Mkongo. Rwanda iko na wanajeshi 33,000. Sasa nusu yao ni ngapi? Sio 36,000 tuseme hivyo, sio 16,000 wote wako ndani ya Kongo. Kwa maana hiyo, hii mambo iko inazidi kuleta hasira mkubwa, inaleta hasira kubwa na inafanya kila mtu sasa aanze kusimama na kuangalia wapi kwenye atafanya ili kuweza kutetea nchi yake. Kitendo hicho kimefanya vijana wa Bukavu kusimama kwa mara nyingine. Unajua, licha kwamba walikataza maandamano, wakasema hakuna kuandamana, mwenye ataandamana bitamwangalia, atapata adhabu kali. Kama kuna shida mnaleta malalamiko yenu kwa meya wa mji. Akasema hapana, hapana. Meya wa mji gani? Meya wa mji gani? Hawa ni meya wa mji wa magaidi. Kwa hiyo vijana wakaweza kusimama, kuandamana na kupiganisha kile kitendo cha magaidi wa M23 cha kuendelea kuwaua watu ndani ya mji wa Bukavu. So mambo yalikuwa ya kumoto, wamechoma matairi, wamefunga barabara, wameonyesha kwamba kweli hatuhitaji uwepo wa M23, ni magaidi, ni waterrorist, ni wauaji, wabakaji, ni wezi. Kwa jinsi yameweza kutokea, huyu hapa mwanaripota wetu kutoka ndani ya mji wa Baraka, wa mji wa Baraka, Mungu wangu, ndani ya mji wa Bukavu, na tumsikilize kwa kile ambacho kimeweza kuendelea huko maeneo ya Bukavu.
Haya ni marafa ambazo zimefanyika mjini Bukavu, Sud Kivu. Limefanyika hivi mwendo wa saa 1 ya usiku, wakati wachuruzi huyu alitaka kufunga duka lake na kujielekeza nyumbani, aliangukiwa na warugaruga wa M23, yani AFC, watu wa Corneille Nangaa na Bertin Bisimwa. Walimuingilia na kumnyang'anya vitu vyake, yani masimu za mkononi, kwa maana yeye ni mchuruzi wa simu za mkononi. Walipomnyang'anya nazo, alipowauji Kwa nini mnichukue vitu vyangu pasipo sababu na pasipo kunilipa? Ndipo alimfyatua risasi mbili kwenye kifua. Hapo hapo alifariki. Na jirani aliyekuwa kwenye duka lingine ngambo yake ya kushoto alipotokea nje na kuwaswali, kwa nini mumetenda kitendo kama na hiki? Nyinyi mumejiita wakombozi, yani wateteaji wa haki za wanadamu, kwa nini mtusumbue hivi? Maneno ambayo mliyatamka hamuyaheshimie. Nyinyi mara kwa mara mnatuua bila sababu, mnatunyang'anya mali zetu. Watu wenye magari nzuri kwenye muji hawazitembelei kwa maana muko mnazinyang'anya kuzibeba Rwanda. Mashini ambazo ziko zinajenga barabara mumebeba saba, tukiona kwa macho yetu. Nyinyi sio wateteaji na sio wagombozi, nyinyi ni watu wabaya. Leo na kesho umetutesa pasipo sababu. Ndipo naye walimwambia, unaongea mingi yasiyokuwa na mafaa mbele yetu wa samani. Ni heri wewe ukauawe kwa kisu usije kufa bila kusumbuka. Ndipo walimchoma kisu kwenye tumbo, tumbo iliangukia chini yote. Ndipo vijana walipoona mambo haya walishikwa na hasira, walichukua magurudumu wakaziweka kwenye barabara, wakazikonga moto, wakionyesha hasira zao na kusema eti wako tayari kuuawa kwa ajili ya nchi, kwa maana wakubwa wamewaachilia. Yameonekana wakubwa hawawaze kwa ajili ya mateso ya wakongomani wanaoishi Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa nini wasumbuke vile? Ndipo walitamka maneno mengi na kusema eti wazalendo wanalia usiku na mchana, wenye wako kwenye shamba la vita hawana chakula, hawana misio, hawana chochote cha kugombanisha adui. Ndipo walisema kumbe haya yote yamefanyika ikiwa ni maagizo ya wakubwa, lakini sisi kwa haki za uchunguzi hatuwezi kushuhudia ya kwamba ni agizo za wakubwa, kwa maana mkubwa yeyote hawezi kubali haya yafikie watu ambao wanawaongoza. Ni masemi za wanadamu, kwa maana wakiwa kwenye machungu wanatamka yasiyokuwa ya haki. Ndivyo tumesema ya kwamba wakuu wa viongozi waangalie namna gani wanaweza kukamilisha msaada kwa vikosi vyetu vya kivita, waje wakatukamatie mipango ya kutufukuzia warugaruga hawa ili nasi tupumue sawasawa na wengine. Nikiripoti toka Bukavu kwa niaba ya
Ukiachana na hilo swala jingine ambalo ni la kusikitisha pia na ambalo ni la huzuni, lakini pia linatia nguvu na linaonyesha kwamba mkongomani hawezi kuacha asili yake, ni upande wa Idjwi. Magaidi wa M23 waliingia Idjwi, wakakaribishwa Idjwi, wakaambiwa karibuni, kaeni. Kama mnakaa mgeni karibu, beba kiti kaa, uyaonayo ndani yaache kama yalivyo. Na uyasikiayo pia yasikie kama hivyo, lakini yaache hivyo hivyo. Baada ya mgeni kuingia, akaanza kuleta zile zile tabia zake za wizi, uporaji, unyanyasi na kuwapiga watu kama nyoka. Kitendo hicho kiliwakwaza sana wakaaji wa Idjwi. Baada ya kukwazika na hicho kitendo, wakaamua kufanya nini? Wakaamua kutumia uchawi. Uchawi, nyoka. Nyoka ziliingia maeneo ya M23 na zikawafuata wale wale viongozi wao watano. Wakangatwa watano wote wakakufa. Kile kitendo kiliwatia uoga. Na kufa kwao ilikuwa ni nini? Yaani nyoka inang'ata, unaiona na inapotea. Nyoka inakuja inang'ata inapotea. Nasema hari kumama. Torafuje. Abakongomani bagatu nini bagatumaliza? Iyo. Abakongomani watatumaliza. Wakafungasha virago. Unaona? Wakafungasha virago. Idjwi hapo, Idjwi. Mimi nipate habari kasema bana. Kweli mwenzangu Bukavu akaniambia no, ndio. Ngoja nishughulikie kule mambo. Akashughulikia mambo na akaja na taarifa ifuatayo.
Habari ambazo zimeonekana za mshangao na ni za furaha. Wa M23 nyuma ya kuzoea maisha ya wizi, maisha ya uporaji, maisha ya kuua watu kama vile ndege, walipobeba ukaramusi hiyo huko kukisanga kya Idjwi, Idjwi iliwakaribisha na kuwaambia mumefika, lakini mufike kwa utaratibu, na msipotumia utaratibu wenu huku, sisi sio kama wale wengine ambao munapiga na kunyang'anya mali zao na kuwaua gisi mutakavyo, na msiposikia na kushikilia shauri letu, sisi tutawaonesha ya kwamba ni watoto wa mjini ambao tuliachwa na mababu na tunaheshimia mababu zetu kama vile ilivyokuwa hapo mwanzoni kwenye msingi yetu ya nchi. Wao kwa maana wana upumbafu na kujitapa ya kwamba wao ni wamekuja kugomboa, ijapo wamekuja kuiba nchi na kuiba Wakongomani na kuwatesa na kuwaua kila sana kila dakika. Leo Bukavu, Goma, kila saa wanaua mtu, mchana hezi pita waue watu 20 au kubaka watu 10. Walifikiri hiyo mambo itaendeshwa huko huko Idjwi juzi, kwa maana shetani akitaka kukuua anakufanyaka kuwa gangi, uonekane wewe ni kibamba kuliko watu wote. Shetani wao aliwaonyesha ndio sisi ni tuna uwezo ya kufanya kila jambo mahali popote. Walimtandika kijana mmoja mafimbo kabisa zake za kupigwa na za kuwekewa mkoti zilimulia yako kabisa. Wamama hapo hapo walipoona ile kitendo walisikia kisirani na kusema eti nyama hizi mbweha hizi zimevuka huku kwetu kwa kututesa, sisi hatutavumilia kama vile watu wa Bukavu. Sisi tutawaonyesha ya kwamba tuna uwezo na mamlaka ya kugombana pasipo vita ya risasi au ya mpanga, ila tutatumikisha ujanja wetu wa ulozi au nguvu zetu za mababu au nguvu zetu za majini. Walizitumia kwa kweli M23 yani AFC walipata cha mtema kuni pasipo kusikia mlio wa risasi. Waliwatumia nyoka ambazo zinasobeka kabisa, zikionekana ni wataalamu wa nyoka kabisa. Waliwatandika ama watano na watano wakakufa hapo hapo. Ndipo wale wajangili wa M23 yani wizi wa M23 wa volume arme wa escrow walipoona wenzao watano wakilazwa hawakulaga, walifunga mikeka yao wakichechebuka hadi kwenye bahari na kushika virago yao na kurudia kwenye mji wa Bukavu kwenye wanazoea kufanya maafa. Hizo ni habari ambazo tumepata kule Idjwi, na tulipofanya utafiti tulikutanana na mmoja wa hizo habari mwenye alikuwa na tuhadisia habari hizo, hata anaitwa mtu fulani ambaye siwezi kumsema jina, lakini ukweli wa habari ndio hizo, na video zenye tunatuma gisi wako wanaenda ndio hizo.
Ndugu zangu, itakuwa nakuwa ni makosa sana endapo utasikiza habari za moto za asubuhi kisha usisikilize habari za saa 6 na saa 9 na saa 12, kwa sababu kunakuwa kuna mambo ambayo yako yanakuwa tofauti. Unapata habari na maelezo. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni jambo la heri sana kama usiwe unakosa kusikiza habari za saa 6, 9 na saa 12. Maana zinakuwa ziko na uzito mkubwa ndani yake. Unaona? Ushaambiwa kwamba ni habari na maelezo. Ina maana unapewa ile habari kisha unaelezewa jinsi ilikuwa. Alikuja, akaenda, akashuka, akapanda, akafanya hivi, akateleza, baadaye akabana mti, akaenda hivi. Yeah, big up sana. Unaona sasa hapa ndo nataka na mimi pia nigusie neno. Niweke neno kama kawaida, habari na maelezo. Wachawi wote ambao wanapatikana Sud Kivu. Unajua huku kwetu ndio sehemu ambako kuna wachawi kabisa, magwiji. Fizi, Babembe, Bechu Babembe. Tujua waloki kweli kweli. Tuko wachawi. Sisi tuko na bulozi ya ajabu. Barega bakubwa wetu.
Bandoki, Bafuliru, Balozi, Bamushi, Balozi vile vile. Donc sema kabila yetu yote ya huku si na ya kubulozi hivi tunaaminika sana kwa bulozi. Sasa hii ni occasion ya kuonyesha nguvu ya bulozi. Unaona? Hii ni nafasi ya kuonesha nguvu ya ulozi. Tutumikishe bulozi yetu kwanza kuelimine RDF. Wote mwenye kuna bulozi yake anilete nao. Leta bulozi yako namba zile pale. Leta bulozi yako yote hapa tuikamate yote tuipeleke kule kufront. Ushaelewa? Mimi peke nikupeleke twende kwa mzee, ambaye mzee huyu ni mlozi huyu. Yuko na bulozi. Ile maradi yote yenye mlikuwa mnapiga piga watu maradi. Ile mamilambo, manyuki, nyuki ziko kule deja. Kule kufrost na ngoja tu ziingie. Nyuki deja ziko pale. Nyuki ziko, babusi yuko kule. Babu bambote wote yuko kule. Kwa hiyo nyuki ziko pale tayari. Nini nyingine? Mishale iko pale. Unaona? Sasa ile mabulozi nyingine yenye iko. Sasa unaona nyoka zile. Ehe, zile. Ilifo zile nazo pia ziongezeke zikue. Zisibakile kule Idjwi, Idjwi hizo nyoka pia mzilete huku. Leteni hizo nyoka huku kwanza tutupe zimoya 20 mukansa yo. Ziende zimalize wale baba barebele wenye biko pale. Zingine zitumwe kwa Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa. Na kale kabwana kafupi kale ka Bernard Bya Mungu. Unaona? Kwa hiyo tutumie uchawi wetu vizuri sana. Tutumie uchawi jalousement. Turespekte uchawi, maana hata katika Biblia pia kuna wachawi na uchawi ulifanya kazi na uchawi unajulikana kwamba uchawi unafanya kazi. Unaona ndugu zangu? Tusikalie kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kuuana juu ya uchawi. Hii wakati acha risasi ndio ikuue sawa, malaria sawa, lakini hapana sema mtu alikufa juu ya mlonge. Mtu alianguka tu radi pafu mpiga, hapana. Hapana, tusameane kwanza kwa sasa hivi. Kwa hivi kwanza tusameane juu ya kuuana kwa kutumia uchawi. Sasa hivi uchawi wetu wote tuelekeze kule. Tukimalizana na hii vita ndio tunarudia msistemi kama kawaida. Unaona? Vita kisha tunarudia msistemi. Lakini kwa sasa hivi kwanza tutumie uchawi wetu kule vitani. Naam, asante sana, nashukuru sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV kuona kwamba tuko wote kwa pamoja tunazidi kuendelea. Ni jambo la heri na linatia faraja pia kuona kwamba kazi ambayo mko mnafanya ni kazi kubwa, na pia kazi ambayo wakongomani wako wanafanya kwa ajili ya kuisupport nchi yao pia ni kazi kubwa sana. Hiki ndicho kinaitwaga kitaifa, kizalendo. Kila mkongomani ni mzalendo. Même si yo epana yo obundaka arme te, me kaka oza na ba compte ya TikTok, ba compte ya nini, me olansaka ma message oyo ezo encourager bazalendo na FARDC na gouvernement na biso. Oza pe mozalendo. Sikoyo bandeko na ngai partout bolanda Baraka1 TV, il faut tovanda kaka esika moko. Division ekota epa na biso te. Nakoyebisa bino ine ya division ya Banyarwanda ya Batutsi. Twende 15 twende tusikie hizi habari zingine. So big up sana.